Tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango ule wa 3, nitasoma kuanzia mstari wa 10, nitakwenda mpaka mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu. Amen. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako. Sema nasi, tunapili ni chakula chetu, ni kinywaji chetu, ni kiburudisho chetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako. Kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwenye kitabu cha Kutoka wapo watu wakubwa wengi wanaotamkwa na kusemwa. Kitabu cha Kutoka huwezi ukakimaliza bila kuona sema Mungu wa Waebrania. Kitabu cha Kutoka huwezi kukiacha bila kuona wana wa Israeli wakitajwa. Kitabu cha Kutoka huwezi ukaacha kikionyesha wana wa Israeli sasa wamekuwa ni wenyeji wa kule Misri. Na mchana huu wa leo kuna kitu ambacho Mungu anataka kuongea na wewe. Wote unaoona katika Biblia maandishi anasema walikuwa wanadamu kama sisi. Kwa mfano Elia. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Ni tabia ya dunia yetu. Mtu huwa anakuwa maarufu akifa. Akishakufa ndipo anaonekana uzuri. Akishakufa anaonekana thamani yake. Akishakufa hivyo ilivyo. Lakini akiwa hai si mara zote kuelezwa. Lakini hebu siku hii ya leo, mlango huu wa 3 ni mlango wa ajabu. Ni mlango ambao tunaona unaanza na Mungu kujibu kilio. Mlango wa pili unamalizika kwa wana wa Israeli kulia kwa kilio cha kuhitaji msaada. Ukisema mama wewe, hicho sio kilio cha kuhitaji msaada. Unamtaja mama uliyemkumbuka. Ukimtaja Maria hivyo hivyo sio kilio cha kuhitaji msaada. Unamkumbuka Maria nyakati zake akiwepo. Ukitaja Yesu ndio moja ya sala fupi na yenye nguvu kuliko zote. Kuna wakati tunaweza tukaambiwa angalau saa moja, mngeliomba pamoja angalau saa moja. Lakini Yesu anatuambia kuna wakati hakuna pasta saa moja. Ni tatu for tatu, limefanyika ambush. Yaani shetani amefanya shambulio la ghafla. Na kutia moyo wakati wa shambulio la ghafla, kuna Mungu wa ghafla hivyo hivyo. Shambulio la ghafla anasema kila atakayeliita jina la Yesu atafanyaje? Ataokoka. Mimi nimeliona jina la Yesu likifanya mambo makubwa. Nimeliona sala fupi kuliko zote ikisababisha mlipuko na nyavu za yule amovu tulizotupiwa au kurushiwa zikiwa hazina nafasi. Lakini nikueleze kwako wewe uliokoka, bila maombi hakuna upenyo kusonga mbele. Unapoanza kuomba ndio nafasi ya kusonga mbele. Mlango tunaona mlango wa pili unaweza kujivunia Mungu ameshuka, lakini mlango wa pili unaonyesha jinsi ya kina mama walivyo na misiba kwenye ndoa zao, watoto wa kiume wakiuawa, waume zao wakifanyishwa kazi zinazoruhusu nguvu za kufika nyumbani na kuingia tu na kuoga na kwenda kulala. Ukiwaangalia wakati wa kina baba wote, ukiwaangalia kwenye migongo yao kuna masugu ambayo sio yanaweza yakafananishwa na miguu, nyayo za mtu, jinsi ambavyo kuna masugu, wamekondeana, macho yameishiwa matumaini, yamekuwa meupe yasiyo hata na damu kwa mbali.
Wengine walikuwa wanalalamika. Ni tabia, jambo lolote likitokea, jambo lolote likitokea linafanya pande mbili. Hata hapa kanisani likitokea jambo la kufurahi na jambo la kuhuzunisha, kutakuwa na pande mbili. Upande wa kwanza ni wale wa mashabiki, amen, haleluya, watazamaji hao. Lakini upande wa pili ni ule unaowajibika. Siku zote usiwe mvivu, siku zote ingia kwenye kuwajibika. Kila penye jambo linalofanyika uwajibika. Ukikuta kanisa lina mchango uwajibika. Ukikuta kuna kazi ya mikono uwajibika. Wapo watu wale ambao waliumbwa kwa asili kama manyapara, wa kutuma tu. Unaweza ukafika pale akatuma, akamtuma mpaka mama yake, yaani anatuma wadogo zake wote anamaliza, mpaka anamtuma na mama yake, tuma kaka zake wote anamaliza, mpaka anamtuma na baba yake. Hey, yaani wapo watu hao huwa hawafikagi mbali. Utawakuta kama ni sio hapa mjini, kule vijijini mikono vyao vilaini, yaani vilaini mpaka unashangaa. Yaani kwa kweli vijijini mikono laini sio alama yetu. Mimi nimeishi kijijini. Kwa sisi huku ulaini sio shida, kwa sababu hata kazi yenyewe haziruhusu supu. Kanisa katika nyakati tulizo nazo tunahitaji wawajibikaji wengi. Watafiti wanaohusika na mambo ya tafiti za kiroho na za kimwili wanasema hivi, kanisa huwa linabebwa na 20% ya washirika. Hawa 20% ya washirika utawakuta kwenye kwaya wako humo humo, kwenye chama cha mama wako humo humo, kwenye chama cha wababa wako humo humo, na hivyo na hivyo. Yaani wanakuwa kama ni memba wa shirika, yaani anayekwenda kila eneo. Halafu kuna wale watu ambao 80% inayobebwa, hiyo asilimia inakuwa kama mafome. Akikikuta kiti nje, angalia kanisa viti vinavyokaa. Akikuta mbuzi, unaona mbuzi zinakaribia kanisa. Akimkuta kuku, unaona kuku mpaka anapanda madhabahuni. Yaani ana wepesi wa kusema dunia imeisha. Hao ndio watazamaji hao. Dunia imefanyaje? Imeisha. Angalia. Angalia. Yaani ndivyo yalivyo. Ninakualika usiwe mtazamaji.
Amina.
Ninakualika uwe mwajibikaji.
Amen.
Zile 20% na wewe umwepo. Hatujaja hapa kufanya lolote. Tumekuja hapa, kila mtu ana jambo la kufanya. Narudia tena, kila mtu ana jambo la kufanya. Sasa watumishi wa Mungu, tumeangalia habari hii. Hawa watu walipolia, walipolia, walipolia. Ukiomba ukiona bado hujapata jibu, maana yake hujakataliwa. Kuna wakati mwingine ukiomba anakwambia subiri. Kuna ukiomba endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa wana wa Israeli wakati wao wanaendelea kuomba wakiwa kwenye eneo zito lenye mateso na maumivu makali, tunamwona Mungu anafunga safari kama kilomita 100, kama maili 100, zaidi maili 300. Anafika huko, anapofika huko tuna mtu anaitwa Musa. Mlango wa pili wa tatu unaanza na Musa, na Mungu anayekwenda kujibu, Mungu anayekwenda kufanya. Bwana sifiwe. Nimekuwa nikikualika kwamba Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 6, nafikiri itakuwa tarehe 4, kanisa tutakuja kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Kwa nini tunakuja kwa sadaka ya shukrani? Nataka nikwambie vita havikuwa vyepesi. Na hasa mwezi huu wa 5, kama utakuwa mzima, njoo mtolee Mungu sadaka. Tukiwa tunatokea Ilula baada ya uzinduzi wa kanisa pale na ofisi nzima ya kanda, tunaelekea Makambako. Mwanzoni mwanzoni wakati tunaenda, mara nyingi Roho Mtakatifu huwa anatudokeza safari itakuwaje. Lakini kulikuwa kuna dokezo la Roho Mtakatifu, kuna hali si shwari, kuna ajali. Na Mungu akikwambia kuna ajali, maana yake anategemea wewe unasemaje, unaikubali au huikubali. Akikuonyesha roho ya mauti iko mbele yako, usianze unamkuta mtu ameamka kitandani, jasho linamtoka hivi nakufa. Amekwambia kuna ajali, lakini anakwambia, anasema ombeni lolote kwa jina langu, hata kama mnapoomba siku ile sina hiyo kitu, ninaumba pale pale. Kwa hiyo maana yake hata kama mnaiona ajali, ataumba uzima. Basi tukiwa na dalili hizo, tumefika mahali pale karibu na panaitwa Makwao, ilikuwa ndio tunamalizika wote, na ilikuwa inaanzia kwangu. Nikamwambia mbona sifi sasa? Sio sifi kwa sababu sifi, kufa ni kwenda kupumzika, lakini bado nina kamlaba sijakamaliza. Hafi mtu. Tukawa tumemuomba. Kiukweli siku ile.
Hata tunapoondoka, tukiwa tunatoka Ilula, tuliondoka na gari tukasimama, tukamwambia Mungu, leo tunaomba kikosi maalum kama ni cha makomando wa mbinguni ndio kiende na sisi. Jinsi Mungu alivyotuokoa hakuna lugha ya kusema, lakini hakuna pa kujikwaruza. Mtu anapoiona ile ajali inapotokea akawakuta trafiki akawaambia kimbieni, kuna ajali mbaya sana imetokea hapa. Sasa sisi tunashangaa, kwangu mimi mlango umejibana mpaka ufunguki, wenzangu wote wametoka. Kwa hiyo nimebaki tu kama nimepigwa butwaa. Natoka hivi tunamwona trafiki huyu, kwa sababu tuko kwenye eneo letu la Iringa, tukamwendea vipi, akasema mmepona. Kuna mtu ambaye amekuta ndio mmeanza ile shughuli, ameambia tuje tuangalie ili tukimbize kama tutaupata chakula. Tarehe 4 mtakuwa na sadaka shukrani. Na wewe pia kuna vitu mbalimbali. Nataka nikwambie mwezi wa 6, wa 7, wa 12 tutaonana. Tutakula ubwabwa wa tarehe 22, 25. Kwa sababu sio kwa sababu chochote, ni kwa sababu Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wetu. Walio kinyume chetu ni wachache, walio upande wetu ni wengi, wana nguvu kuliko. Wakati adui zetu wanatembea, wakati adui zetu wanatembea na mikokoteni, sisi vikosi vyetu magari yanaenda kwa moto kwa juu juu. Hebu twende sasa. Wakati wakiomba Mungu akaenda mpaka Midian. Kule Midian anakutana na mtu anaitwa Musa. Kiuhalisia jina Musa sio jina lenye maana, ni mtu tu aliyeokotwa majini, ni jina la tukio, tukio la kuokotwa majini. Mimi nikueleze ndugu zetu, yani hawa ambao wameokoka wanawapa majina ya watoto wao majina mazuri, Glory, nani, majina mazuri, lakini majina ya sisi wa zamani. Lakini Musa pamoja na aliyeokotwa ni jina ambalo ni kama lina unyanyasaji hivi. Aliyeokotwa, jamani, nilijipendea. Nataka niseme na wewe, maandiko yanasemaje? Sasa umefika wakati Bwana amemtokea kwa moto wa kichaka na upepo, moto na ule kichaka kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei. Ule moto haukuwa Mungu wala upepo haukuwa Mungu, ila alipo Mungu pana moto, alipo Mungu pana udhihirishwaji. Hata siku ile ya Pentekoste, kiuhalisia Roho Mtakatifu sio upepo, na kweli Roho Mtakatifu sio zile ndimi zilizogawanyikana, vile ni vidhihirisho vya kwamba yupo Mungu hapa. Kwa hiyo na huyu basi kukawa na udhihirisho, Mungu yupo. Nataka nikwambie Mungu yupo katika maisha yako. Na palipo na Mungu lazima mapepo yalisema tunaungua. Wewe huna cha kuunguza. Alipo Mungu upo moto.
Amen.
Alipo Mungu upo upepo unaoweza ukagawanya bahari iliyokuzuia mbele yako. Kwa hiyo tunaona hapa huyu Musa pamoja na kuona matendo makuu, vua viatu amekubali, ameelezwa kila anachoambiwa, lakini kila mwanadamu ambaye akikutana na Mungu hataacha kutoa visingizio. Mwanadamu yeyote akisema na wewe hutaacha visingizio. Lakini nikueleze, kila anayeitwa na Mungu sio mtu aliyekamilika, ana mapungufu mengi, ndio maana ana visingizio. Sijajua visingizio vyako ni vipi kumtumikia Mungu. Visingizio vyako vya kuwahi ibada ni nini? Visingizio vyako vya kuwepo kwenye chama cha kina mama ni nini? Utatoa sababu. Tunamwona Mungu anapompa huduma au mission, kitu cha kwenda kufanya, Musa anatoa udhuru. Jambo la kwanza tunaweza tukaangalia, niseme kwa haraka haraka, kuna udhuru 5 za Musa ambazo anashindana na Mungu. Nisingekushauri kama na wewe uanze za kwako, jifunze kupitia udhuru wa Musa ili wewe usiweze kuutoa. Jambo la kwanza, mstari ule wa 11, mimi ni nani? Wakati Mungu anamwambia nenda kawaokoe wana wa Israeli, nenda kwa Farao, sio nenda kwa Farao, kawaokoe wana wa Israeli. Mimi ni nani? Hapa Musa anaangalia historia yake ya nyuma, ndiyo inayosababisha itoe udhuru huu, kisingizio. Tunapoiendea nusu ya mwaka, acha visingizio vya kumtumikia Mungu.
Mimi ni nani? Mimi nitaweza? Nimefurahi sana yule mtu ambaye ameniambia nimeambiwa mwili wako. Inawezekana ilikuwa ni kizuizi, lakini leo sio kizuizi tena. Na mimi nilikuwa naupenda mwili wake, napoona namuona tu hivi. Hisia mimi nina kigugumizi kikubwa kweli. Ukinishtua kwa ghafla siwezi kuongea. Yaani nikimpata mtu yaani anaharibu network yangu. Lakini kuna mwingine ambaye ukimwambia ambia haraka haraka na yeye anakuambia Sasa kuna mtu kama unamwona amenyamaza. Na ndio umefanya. Sasa unaona ujibu. Sio hajibu sababu amefanya. Umempatia mashambulizi kama wachezaji wa mpira. Hata anashindwa kumeza mate. Kuna wengine mpaka wameze mate alafu akili isogeze neno. Kwa sababu mifumo ya akili tumetofautiana. Utaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunaona mimi ni nani? Udhuru ya kwanza. Lakini udhuru wa pili anauliza jina lake huyu, nikamwambia jina lake naitwa nani? Huyo Mungu ana jina lake. Lakini udhuru wa tatu, ninajua hawataniamini. Najua mimi hawataniamini kwa sababu kwa mara ya mwisho naondoka. Nimeondoka kama anayetafutwa, aliyefanya jinai kwenye taifa la Misri anatafutwa. Niwaambie sasa, mimi hawataniamini, hawaniamini kabisa. Lakini kitu cha nne, mimi si msemaji mzuri. Unajua Mungu tangu hapo mimi sio msemaji mzuri. Lakini ule mlango wa 4 mstari wa 13, pamoja na majibu ya maswali yale manne, bado anasema umtume mtu mwingine mbele yangu. Yaani bado hakubali. Kuna wakati mwingine Mungu atakupatia mtu kwa sababu umelazimisha, lakini anaweza akafanya na wewe. Kuna kazi zingine utapata utafanya mwenyewe kama ulivyo. Tunaona hapa Mungu akakasirika. Baada ya kukasirika Mungu sasa anamwambia nitamleta mtu anaitwa Haruni. Wewe utakuwa kama Mungu mbele zake na yeye atakuwa kinywa chako atasema. Lakini ukifuatilia utagundua Haruni hakuwa wa lazima, ila Mungu alikuwa anazijibu. Sasa turudi kwenye neno la Mungu. Biblia inasema mimi ni nani? Mungu ameshamwambia nenda, mimi ni nani? Watumishi wa Mungu, ukiharaka haraka tunaweza tukatoa majibu. Musa naye, mimi ni nani? Lakini Musa alikuwa ni mkweli. Unajua dunia ya leo watu wanaweza kukubali akasema amen, alafu naambia amen yeye ni nini? Asicho hicho ulichoongea. Yaani amen, mtu anazungumza anakubali, wala hajaelewa lile jambo. Lakini kwenye dunia ya leo mtu mashuhuri na mtu ambaye ni mkomavu lazima awe ana ndio na ana hapana. Ukimwona mtu ana ndio tu, mtilie mashaka na umuogope. Twende amen, turudi amen, tukae amen, tusimame amen, tunywe amen, tule tusile amen. Sasa hujui ni nini anachokifanya. Ni vizuri uwe mtu pakusema ndio sema ndio, pakusema hapana hapana. Wengine wanaogopa kusema hapana, eti nitamuudhi. Ukimuudhi yeye kwa faida ya kumfurahisha Mungu ni jambo jema. Sasa tunamuona huyu anasema mimi ni nani? Anasema mimi ni nani? Ungelia maana yake umechelewa Mungu. Umechelewa, historia imeharibika hapa katikati. Nikutangazie mama, baba, binti, sijajua historia ya jana na juzi. Kuna wengine tuna historia zinazotushtaki. Kuna wengine tuna historia za aibu. Lakini nataka nikwambie historia ya jana imepita. Bwana amefanya jambo jipya ambalo limechipuka. Anasema mimi ni nani? Watumishi wa Mungu, tunamwona Mungu ambaye anakujua kuliko unavyojijua. Sasa kitu kingine anaposema mimi ni nani, ukimsoma pale Mungu hajajibu wewe ni Musa. Hakumjibu. Sio kila swali Mungu atakujibu, kwa sababu anakujua wewe ni nani. Mwandishi wa kitabu kile cha Zaburi anasema, anayejitambua anasema mimi nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Hivi unajua umeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha? Mungu anavyokuona anasema nilivyounganishwa mimi. Yaani anataja kama kuna karakana moja ilifanya kuunganisha, sasa yuko namna hii. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba yeye amekuumba, ana mpango na ratiba na wewe. Hahitaji unajielezaje wewe, hahitaji wengine wanaongea nini. Yeye anataka yeye anaongea nini kwako. Hakutoa majibu, lakini Mungu anamwambia mimi Nitakuwa pamoja na wewe. Wakati ana maswali na udhuru, anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na neno nitakuwa pamoja na wewe kwa Waisraeli ni tofauti na kwa kanisa la leo. Kanisa la leo kuna baadhi yetu tunahisi kama ni wasindikizaji. Inawezekana kabisa tunaweza tukafika, ukafika hapa kanisani, sijajua kama mpo, lakini kama upo leo na wewe Mungu akuponye. Unaweza kusema kwa mfano, unasema kanisa hili watu 20 wataenda mbinguni. Na unafikiria kina nani hao? Utakuta mikono hivi. Kama wakati wa kupiga kura, watu wanawapigia watu kura, hawajipigii wao. Anaambia wa kwanza atakuwa mchungaji, wa pili naona baraza lake pale, wa tatu mashemazi wake, baada ya hapo hakuna mtu. Ndivyo anavyojua. Lakini nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Umeokoka na miaka mingapi? Mungu yuko pamoja na wewe. Amekupa kipawa cha Roho Mtakatifu kudhihirisha wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee. Amesema bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Asubuhi ya leo niseme wewe mama unaopitia kwenye mazingira kama ya Musa ya kutokujiamini, Bwana anasema atakuwa pamoja na wewe. Atakuwa pamoja na wewe katika yale unayopitia. Atakuwa pamoja na wewe katika vita vilivyoandaliwa. Atakuwa na pamoja na wewe hata vita ambavyo vimeandaliwa ambavyo wewe huvijui. Na usijisikie vibaya kama Mungu hatakujulisha vita. Kiuhalisia Mungu ni wa ajabu. Kuna wakati Mungu anatujulisha vita vyetu mapema na kuna wakati mwingine hatujulishi kabisa. Kuna wakati mpaka tumeingia kwenye shida ndipo najua. Usimlaumu Mungu. Kwanza anakujua katika maeneo mawili. Wakati mwingine anakujua tu, wewe fikiria ndoto tu, umepata ajali na umekuwa nyanga nyanga, hujala siku mbili chakula, na sio umefunga na kuomba, ila unawaga mimi naondoka kwenye kikoba, na jamani, msijaze jaze mikoba, naondoka mapema mwenzenu. Mungu anajua, alikuwa anakujulisha, anakueleza. Ezekieli anamwambia kuna mifupa mikavu hapa, je, inaweza kuishi? Akasema unajua wewe. Akasema unajua wewe. Ezekieli alikuwa anasema mimi na haiwezekani. Unajua wewe. Lakini vile vile hata kwako watumishi wa Mungu, neno linasema bila shaka, bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Lakini kuna jambo lingine tunaona anasema hivi, ule mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Tunamwona hapa ni Musa. Hebu fikiria huyu Musa kuanzia miaka 40 ile aliyokuwepo kwa Farao, hakuwa anajitegemea. Alikuwa anaaga, anaambia ninaenda mahali, kaambia chukua farasi, ninaenda hapa kasimamie kazi hii. Alikuwa ni mtu asiyejitegemea, alikuwa anategemea kutumwa. Lakini sasa yuko jangwani miaka 40. Ndani ya miaka 40 mwanadamu Musa alikuwa mwanadamu kama sisi. Kuna wakati anajuta, wakati alikuwa anasaga mikate iliyopakawa mablubeti na kila kitu, lakini sasa anaamkia kiporo. Alikuwa ana mafuta, wenzetu wa jangwani wana mafuta ya kulainisha ngozi, wana mafuta wakati wa jua kali, wana mafuta ya nywele, wana mafuta mbalimbali. Sasa ngozi yake imeharibika. Kuna huko wakati mwingine anajilaumu, yako katika hali hiyo. Sasa kipindi hicho chote akiwa jangwani anajitegemea, anajiamulia mwenyewe, na sasa amekuwa jangwani mwenye maamuzi mwenyewe. Sasa anamwambia, mimi katika maisha niliyokuwa nayo haya nilikuwa najitegemea. Sasa anamuuliza swali, anamwambia jina lake huyo, nikamwambia anaitwa nani? Acha kujitegemea, acha kutegemea fedha yako. Inapoishia fedha yako, kuna Mungu ana jambo la kufanya. Inapoishia elimu yako, kuna jambo la Mungu kufanya. Inapoishia wadhifa wako, Mungu ana jambo la kufanya. Usijitegemee, anasema usitegemee akili zako. Tunamwona Mungu anasema nitawaambia ni nani. Tunamwona Mungu anakuja anasema mimi niko ambaye niko. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, ni sentensi ndefu lakini ni jina. Ili kuonyesha ni jina, kila panapoandikwa niko ambao niko, unaona pameandikwa kama vile ilipoandikwa neno Bwana.
Bwana ambaye ni Mungu linaandikwa kwa herufi zote kubwa, na niko herufi zote kubwa, ambaye niko ni herufi kubwa, maana ni jina la Mungu. Mimi niko ambaye niko. Kwa sentensi nyingi tunaweza ukatoa hilo jina, mimi niko ambaye niko, au unaweza ukatafsiri hivi: hakuna anayelingana na Mungu ila mimi, hakuna anayelingana na Mungu ila Mungu. Bwana asifiwe. Kwenye safari yangu na safari yako ya wokovu hakuna anayelingana na Mungu. Tunamuona kila mtumishi wa Mungu mkubwa wa imani. Ukimtazama watumishi wa Mungu, hili jina niko ambaye niko, mstari wa 15 unasema haliishii kwa Musa. Anasema hivi, hili jina Mungu ni, anasema na hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Bwana asifiwe. Mimi niko ambaye niko kwa Musa lilifanya kazi. Mimi niko ambaye niko kwa Samsoni lilifanya kazi. Mimi niko ambaye niko kwa Yoshua lilifanya kazi. Mimi niko ambaye niko limefanya kazi kwa Daudi, limefanya kazi kwa taifa la Israeli. Na mimi niko ambaye niko limefanya kazi mpaka Agano Jipya. Na mimi niko ambaye niko ni jina la Mungu wako leo. Una Mungu ambaye yupo. Unapokuwa katika nyakati zozote zile, usisahau mimi niko ambaye niko. Musa anaiona bahari mbele yake, anaanza, wana wa Israeli wanataka kumgeuka, wanataka kumpiga, lakini tunamuona Musa anasema, lakini aliniambia niko ambaye niko, hata sasa ninaona sioni kitu, lakini yeye yupo hata kama haonekani. Watumishi wa Mungu, tuko katika nyakati ambazo zenye mambo mengi. Kama nyakati za Musa zilikuwa na changamoto zile, bado na sisi tuna changamoto zingi. Kuna vitu vingi ambavyo viko katika maisha yetu, vinasimama mbele zetu kama kizuizi, vinasimama mbele zetu kama mlima, vinasimama mbele zetu kutuvunja moyo. Lakini kwa taarifa yako, mimi niko ambaye niko. Maana yake aliye sawa na mimi, aliye sawa na Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Ukikutana na jambo lolote gumu, anza kuliangalia, hata kama ni gumu namna gani. Imetokea labda ni kazini, magumu mpaka umefikia mahali unaona hivi hapa kazi imeisha. Nilikuwa nikipokea ushuhuda kule tulikokuwa tumeenda huko sehemu za Ludewa. Ghafla lilipojengwa kanisa, kuna mtu kwa chuki zake tu za kisiasa akasema tuna hii barabara yani anataka tu unalitafutia kanisa la Mungu liondoke. Na ameapa akamwambia, mimi nafahamiana mpaka wizarani, nafahamiana mpaka na waziri, kama ni hela ninazo. Akakaa na watu, akakaa na mkurugenzi, akakaa na watu wa ardhi, kwa nguvu na kwa presha yake itengenezwe ramani bandia inayoonyesha kwamba kuna barabara ilipita kanisani ili kuwakomoa walokole. Mtu mmoja akamwambia, mchungaji, tunakuuzia eneo hili kwenda huko, maana hivi kila kitu hivi imeshaenda wizarani inarudi. Mchungaji anaangalia ili eneo tulilipata kwa muujiza, Mungu alitupa ili eneo, leo huyu mtu. Basi wakaenda kanisani tu wakamwambia Mungu, angalia hiyo barabara inayokuja, angalia utakavyochekwa, angalia kazungumza vitu vya aina mbalimbali. Akaja mtu mwingine akasema, Bwana, mimi hata kama ni mkubwa siko pamoja na huyu, ila muombe Mungu wenu. Watu wote wanaogopa, wanamuogopa yule aliyesema. Sasa kisha fungasha na kisha uambia na bwana ardhi, ninakuja. Katoka na ndege yake huko katikati ya Ludewa na Dar es Salaam, aliishia hapo. Bahati mbaya na ndege iliungua na ramani iliungua. Siku inayofuatia anakuja, Bwana, tunaomba tuombee rehema. Na sisi tulikuwemo kwenye hicho kikao. Nataka nikwambie, aliye zaidi ya Mungu ni Mungu.
Amina.
Aliye zaidi ya Mungu sio yule anayekutishia.
Amen.
Kuna wengine anakutishia tu, anatishiana tu kiwanja. Anamwambia, anazungumza kuku wako, kuku wako, kuku wako. Mimi nimeshaikutana na mshirika wangu mmoja. Anamwambia bwana, kuku wako, kuku wako. Halafu baadaye akafuga mshirika wangu na nguruwe. Aka nguruwe wako, nguruwe wako. Yule mshirika wangu akaja anaokoa machozi. Bwana, hii jamaa ni jamaa. Hela hazina shida. Kwanza kuku.
Wanamsumbua kwenye mtaa wake, yaani kwa sababu tuko jirani tu. Halafu yeye kwa sababu wa imani ile anaambia hawa na amejifanya ameenda mpaka mtaani, nao wanasema ni kweli. Unajua adui huwa anatafutia hata vipengele ambavyo vilifutwa. Akamwambia ni kweli nguruwe hawafai kuishi mjini. Kweli bwana akamwambia nguruwe hawafanyaje? Hakuna mjini. Sasa amekuja tufanyaje? Tukamwambia tuendelee kumwomba Mungu. Nataka nikwambie leo anaheshimika kwenye ule mtaa. Yule mtu ambaye alikuwa na kiburi chake leo sio yule tena. Hakuna aliye zaidi ya Mungu wako. Kwenye ndoa yako hakuna aliye zaidi ya Mungu wako. Wakati mwingine usiogopeshwe na wifi yako mwenye mdomo. Endelea kumheshimu na kumpenda, lakini wifi yako hakuna zaidi aliye zaidi ya Mungu, au shemeji yako au vyovyote vile, hakuna. Hili ndio utambulisho wa Musa. Anasema mimi niko, yaani maana yake mimi niko, yaani kwa taarifa na kwa sentensi fupi ni kama anamwambia hivi, kuna wakati utaniona na wakati utaniona, unione unione, lakini mimi niko. Halafu Mungu anajieleza tabia yake. Tabia ya Mungu ni tofauti na miungu. Miungu iko miungu ya Kihehe inatawala kutokea mahali. Iko miungu ya Kibena inatokea kutoka pale Njombe panaitwa Nyumbanitu. Iko miungu ya Kimasai inatokea mlima mmoja unaitwa Oldonyo Lengai. Yaani hapo ndipo. Iko miungu ya Wachaga inatokea usiji kule, yani sio leo, kwa nyakati zile wanasema Kibo na Mawezi kule. Iko miungu ya aina mbalimbali ina eneo. Ikishafika eneo anaanza mungu mwingine. Ni mgawanyo kama wa mamlaka. Lakini kwa taarifa yangu na taarifa yako, Mungu anayeitwa Niko, ambaye niko, yeye yupo kila mahali. Na miungu yote ninayozungumza hiyo yote sio kidogo, iko mingine hata kwenye miungu mingine iko mingine. Sasa Mungu wa wenzetu mkali. Kwa mfano Mungu wa Wahehe wakati wa vita, kila taifa lililokuwa linaenda kupigana, mnapigana na mkoa wewe, mkoa msipigane naye, Mungu wake wewe kwenye vita ni wewe, Mungu wake ni mkali, ana rada, anaweza kuona mnatokea wapi. Lakini nataka nikwambie Mungu huyu tunayemzungumza, yeye ni zaidi ya Mungu wa Wahehe. Yeye ni zaidi ya Mungu wa Wakinga. Yeye ni zaidi ya Mungu wa Wanyakyusa. Yeye ni zaidi ya Mungu wa Wasafwa. Yeye ni zaidi ya wale watu wanaokwenda chini na kufanya vikao vyao huko. Yeye ni zaidi ya mtandao uliojieneza kwenye manispaa yetu. Yeye ni zaidi, mimi niko. Lakini maana yake nitajitokeza wakati wa shida. Mwandishi wa kitabu kile cha Zaburi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana kidogo wakati wa shida. Tele, neno tele, neno tele, tele, sijui maana yake nini? Ni zaidi ya kipimo, yaani msaada unaoonekana zaidi ya tatizo lako. Kama una tatizo la kilo 1, anakuja kwa tani 10. Huyu ni Mungu wa ajabu. Mimi niko. Musa anapoambiwa vile, Mungu alimtarajia Musa, hangelilia tena, hangelifadhaika tena, hangeliogopa tena. Na mimi nakutangazia leo usilie tena. Nakutangazia usiogope tena. Wakati utakapokuwa umezingirwa, sema maneno haya, walio upande wangu. Usiungane na Gehazi. Ole wetu Bwana wangu, tufanyaje? Funga kinywa. Mwezi huu wa 5 mpaka kwenda wa 6, walio upande wetu ni wengi na wana nguvu kuliko walio kinyume chetu. Mimi niko ambaye niko. Watumishi wa Mungu, neno hili lilikuwa ni neno la ajabu. Baada ya kusema mimi niko ambaye niko, tunaona Musa anaenda kwenye vita, anaenda kwa Farao. Anapofika kwa Farao kwa siku tu ya kwanza, anamwambia Mungu wa Waebrania amenitokea huko. Kwanza anaenda kwa uoga kwamba bwana wewe si ndio wewe tuliokuwa tunakutafuta? Mungu ameshayaondoa hayo. Mungu wa Waebrania amenitokea, ameniambia wape ruhusa watu wangu. Na Farao anasema mimi nina himaya, nina majeshi, nina wasiojulikana, nina vitu vingi, huniwezi wewe kijana mdogo wewe. Kwanza kumbuka anapokuja pale kapauka mpaka usoni.
Ukimtazama ile uso lake unafikiri kama kababu. Miaka 40 sio michache. Wakati huo alitoka anazungumza vizuri. Sasa hivi anasema unajua nitafanya hivi. Maana hofu imetengeneza. Kuna hofu za kuna vigugumizi vya kuzaliwa na vigugumizi vya hofu. Basi watumishi wa Mungu, maandiko yanasema alipofika pale, ghafla badala ya kutoka kupewa ruksa, shida ikaongezeka, mateso yakaongezeka. Kaambia Bwana, habari kutoka ikulu zikasema kila eneo Wayahudi walipo kuna mtu mmoja amejifanya kimbelembele. Sasa nataka tumkomeshe. Hatuwezi sasa nasema hivi, wafyatue matofali halafu na watafute na majani. Eti mtu anakuambia tafuta majani jangwani, si anakutafutia ubaya. Akikwambia katafute majani Pawaga, unaenda mashamba ya mpunga yana majani. Sasa anakuambia katafute majani ya jangwani, maana yake unafyatua matofali, unaenda kilomita 50 kutafuta majani. Kazi ya kutafuta majani ni kubwa kuliko ya kufyatua matofali. Sasa wana wa Israeli wana kama yani kile kitendo kinawasaliti. Musa anasalitiwa, wana wa Israeli wanasema unamuona wewe, tangu ulipokuja tunanuka, nchi nzima tunanuka. Nataka nizungumze, kutembea na Mungu sio kila siku kutakuwa shwari. Mungu anaweza kuwa anakuandaa kwa ajili ya kazi ya kesho, lakini lazima akuandae kwa kupitia mazingira magumu. Na yale mazingira magumu utakuja kuyafurahia huko mbele. Hebu fikiria Musa anapoanza miaka 40 ya jangwani. Maana yake kila mwaka jangwani wa Musa yani kila mwaka Mungu alimpa somo. Maana yake tuseme wengine wote mnafika mpaka vyuo vikuu, mpaka mnapata PhD. Mtu anayewahi sana kupata PhD nafikia na miaka 24. Kwa kuungaunga mpaka anafika anapata PhD. Sasa Musa anasoma mpaka miaka 40 hivi. Darasa gani hilo? Usijilinganishe na darasa linalosoma mwezi mmoja. Kuna majaribu mengine mpendwa, kwa sababu unaandaliwa kuwa mwalimu wa wengi huko mbele, yanaweza kuwa ni majaribu ya miaka 10 mfululizo. Mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, kwa sababu Ayubu aliwafundisha wa kizazi chake kilichopita na kijacho, akaingia kwenye majaribu ya miaka 7 mpaka anajuta kuzaliwa, mpaka anailaani siku ambapo ulitangazwa ujauzito wake kwamba kwanza sasa mama huyu ni mjamzito. Analaani kwa ajili ya mambo magumu yaliyompata. Lakini kwenye kikao huko Mungu ameruhusu miaka 7 kwa ajili ya faida yake, kwa ajili ya faida yake huyu Ayubu na kwa faida ya kanisa lijalo. Na pia miaka 40 kwa Musa ilikuwa ni faida kwa yeye Musa, halafu alikuwa na faida kwa ajili ya wana wa Israeli, halafu ilikuwa ni faida kwa ajili ya adui zake pia. Miaka 40 kakaa jangwani, miaka 40. Kuna vipindi mbalimbali humo ndani ya miaka 40. Nataka nikwambie, furahia wewe unayepitia kwenye jaribu la muda mrefu. Kuna wale watu ambao umepata neema ya kupata majaribu ya muda mrefu, linaweza likawa ni jaribu lolote la hali yoyote ile, likubali. Na jaribu la muda mrefu ukikutana na wenye akili ndogo, hapo umemalizika. Tunamwona Ayubu ana jaribu la muda mrefu, ndugu wanaomjia. Umeshawahi kumwona mtu kama mtu anayempenda Mungu anakutana na mambo kama wewe? Kufuru ufe tu, mpaka mke anamweleza. Nataka nikwambie uwe na akili za kuwajibu wenye akili fupi. Uwe unaweza ukawajibu. Anapokujia mtu na neno la kumvunja moyo, usivunjike moyo mpaka uvunjike yeye moyo, na kwamba hili jamaa halivunjiki moyo. Watumishi wa Mungu, Mungu alimwandaa kwa faida. Sasa tunamuona Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Kasome, si wala sina haja ya kukwambia wewe, unaweza ukachomoa kimoja tu. Hii inathibitisha Mungu yuko pamoja na yeye. Wana wa Israeli wamefikia mahali hawana chakula, wamekula tu mana mana mana, wanataka kubadilisha wapate mlo wa nyama. Mlango wa 11 Hesabu. Maana yake Mungu anasema hivi, hata kama mtakapokuwa umegeukwa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kama vile ambavyo Paulo anasema kwa mara ya kwanza na ya pili hakuna aliyesimama pamoja nami, lakini Bwana alisimama upande wako. Mungu asimame upande wako. Watumishi wa Mungu, kwetu leo nataka nizungumze na wewe mama. Historia iliyopita, wengine wana historia iliyopita mbaya na wengine wanakukumbusha, na kuna wakati mwingine historia zilizopita zilileta majeraha, lakini nina habari njema, acha kukumbuka mambo ya zamani. Katika Cha Isaya anasema msiyakumbuke mambo ya zamani wala kuyatafakari. Tazama ninafanya jambo jipya. Kwa sababu historia ya zamani kwenye dunia, jana yako imekuleta hapa. Na ndio maana wanasema usicheze ujanani, fainali ni wapi? Uzeeni, kwenye dunia. Lakini habari njema kwa Mungu wetu, tangu siku ile ulipoinua mkono Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wako, kama hutaondoka, kama hutamwacha, nataka nikwambie tangu siku ile uko mbali na kuaibika. Utakuwa kama unakaribia kuaibika, lakini hutaaibika. Mungu ana mpango na wewe. Hebu tusimame. Anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika Agano Kale alisema mimi niko ambaye niko. Katika Agano Jipya anasema natazama mimi. Yesu mwenye uchungu na wewe, Yesu mwenye upendo na wewe, anasema kitu cha namna hii. Basi wakati huu ni wakati wetu mzuri. Hebu mweleze Mungu. Najua inawezekana una udhuru na visingizio vingi kama Musa, lakini leo usiwe na kisingizio hata kimoja. Ona Mungu yuko tayari kuingilia kati. Ona Mungu ana mpango na ajenda na wewe. Haijalishi yule ambaye unaweza kuwa mnapambana naye, aidha kazini au popote pale, haijalishi. Lakini nataka nizungumze, hakuna anayelingana na Mungu ila Mungu tu. Ana majibu yaliyojitosheleza. Basi hebu tuinue mikono yetu juu. Baada ya kuinua mikono yako juu, elekeza mtazamo na imani yako kwa Mungu aliye hai. Hata kama unapitia kwenye changamoto, hata kama unapitia kwenye magumu, mpe Mungu muda. Musa aliyempa Mungu muda sasa miaka 40, anatoka jangwani anaenda mahali ambapo Mungu amepapanga. Muda ni hakimu mzuri. Baada ya kuinua mkono wako juu, sasa nenda kwenye chumba cha ndani cha moyo wako. Mjadiliane wewe na moyo wako. Mjadiliane wewe na nafsi yako. Halafu mwambie, mimi niko ambaye niko ni Mungu wangu leo. Hakuna kitakachoshindikana mbele yangu. Hebu twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tazama ni saa na majira haya. Tazama ni wakati mzuri wa ajabu. Tunakuja mbele zako maana wewe ni mwaminifu. Tunakuja mbele zako maana wewe ni Baba. Tunakuja mbele zako wewe ni mkamilifu. Wakati tunaendelea kuomba, nimesema mwezi huu umekuwa na mashambulizi mengi, umekuwa na vita vingi. Ninaongea na wewe kama upo ambaye unakabiliana na roho ya mauti, njoo hapa mbele. Unakabiliana na kukata tamaa na kukatishwa tamaa, njoo